Kidogo ilete maneno ya kushukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku ya jana. Mungu ameniponya. Ameniondoa ndoa ya mauti. Ilikuwa inanizunguka. Yesu alikuwa nimezunguka. Sioni kitu chochote. Ila Mungu ameniponya. Namshukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kumalizia tu, ukweli jana aliteseka. Kwa sababu nakumbuka nimeomba karibia nusu saa nzima na simu. Nyama naona ilikuwa nyeusi.
Nyeusi. Nyeusi kubwa sana mtumishi.
Ni roho ya mauti walimwekea kwenye chakula. Kwa hiyo ndio hii hapa. Hii. Hii hapa. Sawa. Hebu onyesha kule kwenye nani? Ni ya kichawi kabisa. Nenda pale onyesha aingize, onyesha na watu wachache tu hapo. Bwana asifiwe. Ndio, unajua kuna mtu anaweza akatengeneza kitu mpaka siku fulani kile kitu kinakupata kinakumaliza. Jana nilimwambia dada yake ingelikuwa sio kwamba anakuja kwenye maombi ile nguvu iko sawa sawa ndani, tungeongea habari nyingine, lakini muache Mungu aitwe Mungu. Bwana asifiwe.
Okay.
Yes, ni aongeaji, lakini jana ilibidi aongee. Waonyesha hao mama kidogo huyo sasa huyo. Eto. Ndio kimashani muone ndio. Anaona, muulize anaona. Umeona eh? Muonyeshe na ugenia. Huyo hapa mtumishi mchungaji. Naona eh? Sasa peleka ile siti ya mbele pale, kuna Mariam huko pale, wale ndio wanatakiwa kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunyanyue mikono tumshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli naombeaga watu lakini hii ilinitisha kidogo, ndio. Sogea kidogo toto. Toto, simama hivi hapa. Ndio. Nyanyua mikono, nyanyua mikono juu. Nyoosha mikono yako huku. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti jamani. Sema Bwana Yesu. Chochote kilichobakia ndani yake. Wewe unasema ndani yangu. Sema chochote kilichobakia ndani yake kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru kisagike kwenye tumbo lake na kiweze kumalizika kwa jina la Yesu. Fika dada yake kanga moja. Sema kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya mapepo na ile nguvu ya uchawi. Kaa nyuma yake, kaa nyuma yake ndio. Hapo hapo bado kuna kitu. Bado kuna kitu ndio. Hivyo mwachie mikono, simama tu nyuma yake ndio. Mtoe hivyo viatu. Machame, unaweza ukakimbia mara moja pale ndani kuna mafuta yale ya upako yako na chupa, sio hapa chumbani tu kwa mwanzo. Hapo au hapo hapo karibu na TV. Alafu wamemtupia roho ya nyoka. Umeona eh? Roho ya nyoka. Sema moto! Sema moto! Sema kilichobakia tapika. Sema kilichobakia tapika. Sema moto kwenye maisha yake. Mlete na huyo. Mlete na huyo atapike. Msogeze huko. Sema kilichobakia tapika. Chakula kilichopikwa hapo hapo, hapo hapo. Usikulete huko zaidi hapo hapo. Sema chakula kilichopikwa. Sema chakula kilichopikwa wakati wa sherehe ya Krismasi. Hicho chakula kilichoandaliwa kiondoe maisha yao. Tunakataa. Tunakataa roho ya kifo kwa Watu simlete huku, rudisheni nyuma, huko nyuma hivi, nyanyua hivi, sema Bwana Yesu, kwa jina